Awakaribishe wageni wetu, na tuna ratiba ya watakaozungumza katika hadhara hii ambao ni wageni watakaotambulishwa na Mwalimu Sofia watakaozungumza.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahabihi ajma'in. Wa ba'd. Nafikiri mimi si mzungumzaji, ila nimesimamishwa kwa ajili ya kuwakaribisha wageni ambao watatupa faida, watatupa kile ambacho wamekibeba. Kama utangulizi wa mwalimu wetu alivyosema kwamba tukipe kikao hiki nidhamu. Tumswalieni Mtume. Tuwe watulivu, tusikilize kwa makini, tuwe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sina budi kuishia hapa. Atakuja Mwalimu Asia ambaye ndio sahibul makam, atamsimamisha mgeni au wageni ambao wanatakiwa kutoa wadhi. Mwalimu Asia, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wa ba'du, ndugu zangu tuliohudhuria katika hadhara hii, kwanza kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa baadhi kwa baadhi yetu kuonyana, lakini kwa ufupi kuna ambao tayari wameshakuwa ni badali ya wenzao kwa kuambia chochote. Tuko naye inshallah Mwalimu Sakhia kutoka Ahbabu Rasul, na baadaye atafuatishia mke wa mudir, mama yetu huyu Mama Asia kutoka makao makuu Shamsul Maarif al-Islamia, na baadaye kabisa ni Mwalimu Asia. Lakini na kabla ya Mwalimu Sakhia tuko naye mama kutoka Makeresho. Kwa tunaomba hata kama mwongeaji hapangiwi muda, lakini tuchunge muda. Mama kutoka Makeresho inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi allama bil qalam. Allama al insana ma lam ya'lam. Wa salatuhu wa salamuhu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Sayyidina Muhammadin nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu tuliohudhuria, ama kwa hakika napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kutukusanya katika mahali patukufu kama hapa, nasi kwa jengine isipokuwa ni kusikiliza maneno yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye biizzatihi wa jalalihi Alimfikishia bwana wetu Muhammad, na yeye Muhammad akatufikishia sisi kwa mapenzi makubwa sana. Alhamdulillah, ipo haja ya kusikilizana. Pia nimesimamishwa katika nafasi hii na hali ya kuwa wapo walimu wangu, viongozi wangu wakubwa sana, Mwalimu Asia, walimu kutoka Ahbabu Rasuli wote, Mambau Ahbabu, mke wa shekhe wetu baba yetu Mama Hajara, mke wa mudiri. Nikianza kwa kusema qala Allahu Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, hakika Mwenyezi Mungu mwenyewe na malaika zake wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, tumekusanyika kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye Uislamu umetufikia sisi baada ya yeye kupata misukosuko mingi na kutaka kuuliwa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru nusura kubwa. Moja ya tukio kubwa ambalo tunalikumbuka ni aya ya kwanza iliyo katika Suratul Qamar, iqtarabati saati wanshaqqa al-qamar, kiyama ni chenye kuja. Imepokewa kwamba kana Habibu bin Malik kana malikan min muluki ljahiliyati fi Sham, alikuwa ni mfalme miongoni mwa wafalme katika majahili katika mji wa Sham. Siku moja alikubaliana Abu Jahali na Habibu bin Maliki wampe mtihani mgumu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Habibu bin Maliki akatoka Sham, wama 12,000 faris, na hali ya kuwa yuko pamoja nao wapanda farasi 12,000. Wanazala bil Abtah wa huwa maudhi'un karibu min Makkah, akashukia sehemu inayoitwa Abtah, napo ni mahali palipokuwa karibu na mji wa Maka. Kuja Maka kuungana na Abu Jahali. Akatoka Abu Jahali kwenda kuungana na Habibu bin Malik pamoja na watu wake Abu Jahali. Habibu bin Malik akamuuliza Abu Jahali pamoja na watu wake, ma takuluna fi Muhammad, nini mnasema kuhusu Muhammad? Qalu na'rifuhu min sifarihi bil amana wasidq fil qawli, tunamjua tokea udogo wake kwa uaminifu na ukweli katika maneno. Falamma balagha umruhu 40 sana ja'ala yasubu alihatina wa yudhhiru dina ghaira dini abaina. Lakini alipofikisha umri wa miaka 40 ikawa anaitukana miungu yetu, akaidhirisha dini isiyokuwa ya baba zetu. Akasema Habib bin Malik, mleteni Muhammad kwa hiari, walau aba fakariha, lau akikataa mleteni kwa nguvu. Wakamtuma mtu akamuite, Mtume hakukataa. Wawao Abu Bakari wa Khadija tabikian, na hali ya kuwa yuko pamoja nao Abu Bakari na Bi Khadija wanalia. Mtume anawaambia msiogope, hakika nimeyatengeneza mambo yangu yote kwa Allah. Wakaenda mpaka wakasimama mbele ya Habibu bin Malik. Abu Bakari akasimama kuliani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na Bi Khadija akasimama nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ajabu ya kwanza iliyotokea, qama ikraman linabii sallallahu alayhi wasallam wa nasaba kurusia wa Khadija tutad'u wa taqul, wakasimama kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wakamwekea kiti akae. Na huku Bibi Khadija anamuombea dua, anasema Allahumma ansur Muhammada wa adhim hujjatahu, e Mola wangu wa haki mnusuru Muhammadi na muwekee wazi hoja yake. Waliponyamaza kimya, Habibu bin Malik akasema, ya Muhammad, anta ta'lamu anni al-anbiya'i kullihim mu'jizat, alaka mu'jiza? Ewe Muhammad, wewe unajua kwamba manabii wote wanayo miujiza, je, wewe unayo miujiza? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, madha turidu, mnataka nini? Akasema Habibu bin Malik, uhibbu an taghiba shams wa yakhruju al-qamar wa yanzilu ila al-ardi wa yanshiqu nisfain thumma yajtami'ani fawqa ra'sik wa yashhadu laka birrisala thumma yaghibu wa takhruju ash-shamsu ba'dahu wa tasiru ila manziliha ka awwala marra. Akasema Habibi Malik kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nataka hili jua lizame lije giza, na mwezi utokezee ung'ae, na mwezi ushuke mpaka chini ya ardhi, kisha ugawanyike vipande viwili, alafu vipande viwili hivyo vya mwezi viachane, kimoja kipite kulia kwako, kipande kingine kipite kushoto kwako, kisha ukutane juu ya kichwa chako na utoe ushahidi kwa kutamka kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikiyafanya hayo mtaniamini kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Naam, bisharti an tukhbirani bima fi qalbi. Akasema Habibi Malik, ndiyo, kwa kiasi ili ni jua lile lililomo ndani ya moyo wangu. Akasimama Abu Jahali kwa furaha huku akitamka, ahsanta ya ayyuha sayyidu laqad qulta wa ablagta. Ahsante ewe bwana wetu, hakika umesema na umefikisha. Akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya jabali, akaswali rakaa mbili, akanyanyua mikono yake kumwomba Allah. Akateremka Jibrili akiwa na malaika 12,000. Jibrili akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaika ya Rasulallah, inna Allaha yuqri'uka assalamu wa yaqul la takhaf wala tahzan wa ana ma'aka haythu ma kunta. Amani ishuke juu yako ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anakutolea salamu na anasema usihofu wala usihuzunike. Kwa kujua hayo maswali yaliyouliza Abu Jahali, yani ni mazito, kwamba hayawezekani, ni kwamba hayawezekani. Jibrili anamwambia Bwana Mtume, hakika hayo maswali aliyoyauliza yalishathibiti katika ilmu yangu na yashapita katika hukumu yangu tokea zamani, yale aliyoyauliza Habibu bin Malik hivi leo. Jibrili akamwambia Bwana Mtume, nenda kaiweke wazi hoja yake. Mwenyezi Mungu amekudhalilishia wewe jua na mwezi. Jibrili anamwambia Mtume, huyo Habibu bin Malik huko kwake Shamu anaye binti mlemavu wa mikono na miguu na ni kipofu haoni. Mwambie Mwenyezi Mungu hivi sasa Amemrudishia mtoto wako viungo vyake, mikono ni mizima na miguu, na sasa anaona. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajitokeza mbele yao akiwa amejaa nuru na furaha. Na historia inatuambia ushafika muda wa saa 10, jua likawa linacheza mpaka likazama, kukawa giza, na mwezi ukatokezea. Mtume akaonyeshea mwezi kwa kidole chake, mwezi ukashuka mpaka chini ya ardhi. Alafu ukaenda mwezi ukasimama mbele ya Mtume, mwezi ukagawanyika vipande viwili, kipande kikapita kulia kwake, kipande kingine kikapita kushoto kwake. Kisha ukapanda mwezi na ukaungana, na jua likarudi kama lilivyokuwa mara ya kwanza. Tukifupisha hapo basi, Habibi Maliki akawaambia watu wake, ya ahla Makka la kufran ba'da al-imani wala shakka ba'da al-hikami, ilamu anni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ninakiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na ninakiri kwamba hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa aslama ma wa sahabi, wakasilimu yeye pamoja na jamaa zake aliyokuwa nao. Nikistopisha hapo kutokana na muda, wal kamalu lillah.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyo alikuwa ni Mama Sharifa kutoka kule Moshi Makeresho. Basi inshallah, kutokana na hilo kwanza tupate kile ambacho kitaweza kutusawazisha vizuri ili tuendelee kusikia. Tunakaribisha ndugu zetu kina mama kutoka Mawa Islam ili watuletee kile ambacho wametuandalia. Inshallah, karibuni.
Kina mama wa Maawal Islamia, tunawaomba mtutilie burudani katika hadhara hii. Karibuni. Kina mama wa Maawal Islamia, tunawaomba mje mfurahishe hadhara hii kwa kifupi tu. Karibuni sana.